Naam, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Karibu tena katika mwendelezo wa habari, matukio na burudani kwa ujumla. Unajua hivi karibuni, juzi tu hapa, mara baada ya Harmonize kuomba msamaha kwa aliyekuwa mke wake wa zamani Sarah, wengi tulitarajia kuona penzi likishamiri na kurudi upya kabisa. Lakini mambo yamekuwa tofauti. Saizi Sarah na Harmonize wamegeukana bwana, wanarushiana madongo na maneno makubwa zaidi mtandaoni saizi. Vita imehamia katika mitandao, lakini nature ya uandishi wa madongo yao ama namna wanavyoandika vitu ambavyo vinaenea katika mitandao inaonyesha dhahiri kila mmoja bado anampenda mwenzie. Kuanzia kwenye jibu la Sarah mara baada ya I'm sorry Harmonize, ilidhihirisha kabisa bado hisia na Harmonize anazo. Lakini vijembe sasa vimeshaanza. Harmonize naye mara baada ya Sarah kutoa jibu, Harmonize naye katoa jibu lake. Kazungumza nini saizi? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza kile ambacho Harmonize amemjibu Sarah mara baada ya ujumbe wa Sarah. Je, Sarah kaandika ujumbe gani? Kaa sambamba katika YouTube channel yetu kwa kusubscribe hapo chini kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia hapo. Utakuwa mjanja wa kwanza uliyetisha kinoma noma kupata kila video yetu pindi tu inapopandishwa hewani. Lakini kwa wale ambao wanahisi ni vigumu zaidi, nimekurahisishia njia ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mwishoni mwa hii video kuna alama upande wako wa kulia yenye nembo ya Hatua TV ama logo ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu hapo itakupeleka kwenye uwanja wa kusubscribe moja kwa moja. Mara baada ya hapo utasubscribe kisha utagusa alama ya kengele kwa ajili ya kuturn on all notification. Sasa bwana, kwanza kabisa nikurudishe nyuma. Harmonize juzi aliperform live kupitia mtandao wa Seek ambao ulionyesha show yake live mtandaoni ambayo ilihudhuriwa na watu wengi sana ambao walifuatilia show yake. Sasa siku hiyo alitambulisha wimbo wake mpya ambao unaenda kwa jina la I'm Sorry, na alidhihirisha wazi kwamba ni wimbo ambao ameuandika maalum kwa aliyekuwa mke wake wa zamani Sarah, ambaye kwa ujumbe wake unavyojieleza anasema walidumu naye miaka 4. Sasa kwa jibu lile tu la Sarah linaonyesha bado anampenda Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize aliomba msamaha kwa mke wake Sarah kupitia wimbo maalum kabisa ambao uligusa hisia za wengi of course mara baada ya kuperform wimbo unaoitwa Sorry, na kupitia tovuti hiyo ya Seek ambayo ni mtandao ukipata kupata kwa urahisi ni www.seek.com, ambayo aliperform live Harmonize. Sasa huo wimbo wa Sorry uligusa hisia za watu wengi sana kiasi kwamba maelfu na maelfu walimsifu kwa uwezo mkubwa wa uimbaji, lakini pia kwa namna alivyotumia maneno na busara kubwa ya kumwomba msamaha Sarah. Sasa mara baada ya Harmonize kuperform wimbo huo na kudhihirisha wazi kwamba ni special ama ni maalum kwa ajili ya Sarah, Sarah naye kupitia Insta story yake ambayo aliandika pia muda mfupi tu mara baada ya show ya Harmonize, yeye pia aliandika ujumbe ambao wengi ulitupa picha kwamba tayari Sarah moyoni mwake bado anampenda Harmonize. Sasa yeye Sarah alijibu hivi kwa ujumbe mfupi tu, alisema it is important to apologize after a big mistake. Hii ilikuwa inamaanisha kwamba ni muhimu kuomba msamaha mara baada ya makosa makubwa. Sasa hii ilionyesha moja kwa moja kwamba tayari Sarah ana moyo ama anaonyesha dhahiri kwamba bado anampenda Harmonize, na hii ya kusema ni vema kuomba msamaha unapokuwa umefanya kosa kubwa ni njia mojawapo ya kama kukubaliana na msamaha, kwamba alichokuwa anakisubiri tu ni kwamba aone Harmonize amejishusha na kuomba msamaha. Sasa leo naye Harmonize kupitia Insta story yake naye ameandika ujumbe ambao ni kama jibu kwa Sarah tena, kwa sababu watu wengi walimpongeza na kumshinikiza mrudishe Sarah nyumbani, aachane nao watu wanaohangaika nao. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake naye ameandika hivi: sihitaji mahusiano mapya wala ya zamani, I just made things clear, kwamba hahitaji mahusiano mapya wala ya zamani na ameshafanya vitu vieleweke. Anasema and to appreciate the woman who was there for me. Anasema na heshimu uwepo wa mwanamke ambaye alikuwa pale kwa ajili yangu. Anasema tukapitia mengi, kuachana sio vita, single Forever, akimaanisha kwamba yeye na Sarah walipitia mambo mengi sana, lakini single forever, kwamba yeye sasa anaenda kuwa single muda wote. Akaweka kialama cha tembo akisymbolize jina ama nickname ambayo huwa anaitumia Harmonize. Sasa kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa zaidi ni watu kuona Harmonize akijitaja yeye kwamba anakuwa single forever, kwamba yeye ina maana hahitaji mahusiano na atakuwa katika ulimwengu wa bila mahusiano muda wote. Sasa wewe unahisi kwa unavyomuona Harmonize, je, anaenda katika ulimwengu wa kuwa single forever? Wengi hapa kidogo ndo wameshusha comment kwamba ina maana kama anasema anaenda kuwa single forever, basi anaelekea tabia mbaya ya kwenda kuchovya na kuacha, kwa sababu hatokuwa na defined relationship, kwamba hatokuwa na mahusiano ambayo ni ya kudumu. Wewe nini maoni yako? Unahisi Harmonize unavyomuona anaweza kawa single forever au ndo tunachotana? Acha comment yako hapo chini nasi tutajibu kila comment utakayoiacha. Lakini kukumbushe tu, pembeni hapo nimekuwekea kialama kwa ajili ya kusubscribe. Ni alama manembo ya Hatua TV. Ukiigusa inakupeleka moja kwa moja katika ulimwengu ama uwanja wa kusubscribe. Baada hapo utasubscribe, then utagusa alama ya kengele kwa ajili ya kuturn on notification, yaani kufungua taarifa zote zitakazopandishwa Hatua TV. Lakini kumbuka, Hatua TV with you everywhere.